Yeye anaweza ruhusu vijana ya watu akiwa mzazi wauliwe ovyo ovyo vile tumeona, na vile tunajua saa hii na vile tumesikia kutoka kwa waziri ambaye mtoto wake pia alikuwa akuwa abducted, ni ya kwamba Ruto mwenyewe anajua hii maneno ya abduction ni akina nani wanafanya, na yeye tunamuuliza, tafadhali, hauogopi Mwenyezi Mungu na damu ya watu? Vile tumeona mochari juzi, tulikuwa huko, huzuni kubwa sana na wazazi wale wamepoteza vijana wao. Tunaambia Ruto, tafadhali, maneno ambayo unafanya hii ya watoto kuuliwa mbele ya macho yako, wewe lazima Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa sababu ya hiyo. Watu wamelia sana, na tunakwambia hivi, sisi ambaye tuliongoza kukuchagua tunaomba usiku na mchana 2027 ifike mapema mapema, tukupeleke mapema nyumbani, kwa sababu hatuwezi taka kuona nchi hii ikiongozwa na mtu kama wewe. Sasa tunajua Ruto sio mchezo, tunajua yeye sio mchezo, ana uongo mingi sana, si ndio? Sisi tunajua yeye ni expert, na saa hii ile uongo peke yake anabakisha ni ya kudanganya watu wa Western. Sasa wale watu wametarget kudanganya Kenya hii ni watu wa Western, vile alidanganya watu wa Mount Kenya. Na mimi ninajua watu wa Western wamemuonea 18, wanamwangalia hivi na driving mirror, wanamwambia wewe fikiria unaweza tudanganya, lakini hawatakubali. Hiyo mtego yao yake ya Ruto saa hii haitauma kitu. Tunakubaliana hiyo? Watu hapa mtadanganyika kweli? Mtakubali kudanganywa? Alafu kingine mimi najua mtego ingine Ruto ameweka ni vile tuliona siku ile ilikuwa ya Ford. Ile Ford iligawanyishwa na Moi, kukawa na Ford Kenya, Ford ya siri na Ford People. Ford ikasambaratika. Vile unaona saa hii ati watu wote wameshikana kwa opposition, ile kitu ya Ruto saa hii anachora ni vile atagawanyisha opposition hii yetu, na atagawanyisha na njia hii, watatumia National Intelligence NIS kujaribu kucreate macandidate katika opposition. Ambie huyu wewe simama president, mwingine wewe pia simama, mwingine wewe pia simama. Na sisi tunataka kuambia Ruto hivi, saa hii sisi tunakuona vizuri sana, na sisi tunakuonea 18, na tuko tayari kudeal na hiyo trick yako ya kugawanyisha watu. Saa hii sisi hatuwezi kubali. Sisi watu wa mlima tuko very clear. Kitu ya kwanza, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa mjumbe 28 years. Yeye ndio wa pili, Kibaki ndiye alikuwa number 1, 35 years. Wa pili ni Kalonzo Musyoka 28 years katika bunge. Amekuwa waziri mara 5. Alikuwa deputy speaker wa bunge. Alikuwa vice president siku ya Kibaki, ambaye nchi hii iliongozwa vizuri sana, tukaletewa masomo ya bure na masomo ya bure na maendeleo mingi sana. Hiyo sio mwingine alikuwa hapo ndani ya hiyo serikali, ni Kalonzo Musyoka huyo mnaona. Ndio Kibaki alituachia. Sasa sisi tunasema watu wa Mount Kenya, sisi hapana bahatisha. Tunataka the most experienced person successfully. Sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.